Ingia katika Suratu-Rrahmaan mpaka tukafika aya 9. Kama nakumbuka, tangu mwezi wa Ramadhan tukafika aya ya 9 Suratu-Rrahmaan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Tukafika aya was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bil-qist wa la tukhsiru al-mizan. Tukafika hapa aya hii tumechelewa sana kama mnakumbuka, kwa sababu kuna mambo muhimu sana katika maisha yetu, katika umoja wetu, katika akhlaq zetu. Kuna mambo mengi ni muhimu, ndio tukachelewa sana. Basi sijui kama kuna watu wameifahamu hii aya au wanakuja kusikiliza tu, khilafu wakitoka nje imekwisha, hatujui, Allahu yaalam. Na sijui kama tunapata faida au hatukupata faida, na hatuwezi vile vile kukaa sana kwa sababu kuna mambo nyingine tunahitajia pia. Kwa hivyo sasa mimi nakushaurini, vipi turejee kwenye darsa yetu ya nyuma ya Surat Rum au tuendelee na Surat Rahman? Na karibu aya hii haimalizi, lakini tufike sisi mpaka fulani tulioeleza, bila shaka nafahamika. Na sasa ikiwa tutaendelea na Surat Rahman, tutaingia katika aya ya 10, wal ardha wada'aha lil anam. Sasa inshallah tuhitimishe hii aya ya 10, aya ya 9, na jana tukaeleza kwamba innana استرسلنا fi darb al-amthila lihadhihi al-mawazin latala bina alwaqt, laiti kama tunaendelea sana kufuatiliza aya hii kuhusu habari ya vipimo alivyosemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi ingechukua muda mrefu sana. Faqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan la tukhsiru mawazinakum yawm alqiyama fatakuna khafifa. Tujitahidini sana sisi tusije tukapoteza vipimo vyetu alivyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya Surat Ar-Rahman, na ikawa sababu ya kupata hasara siku ya Kiyama. Tukapata hasara siku ya Kiyama kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, maanake ikawa mizani yetu ni nyepesi, haina thamani, tukaipoteza malengo ya akhera hapa duniani. Ni hatari sana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, yoyote mwenye kupungukiwa na vipimo hapa duniani, maanake vipimo vikapunguka ikapotea, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa watu wamepata hasara kubwa sana, watakuwa fi jahannama khalidun, watatiwa katika moto maisha milele. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala iwe mizani, tuwe makini katika vipimo maisha hapa. Maelezo yote tuliyoeleza nyuma inabidi tuwe makini.
Fa amma katika aya nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, yoyote mwenye kuwa vipimo vyake viko juu, maana nzuri, na yeye atakuwa katika maisha mazuri huko akhera. Wa amma man khaffat mawazinuhu, yule mwenye kupungukiwa na mizani, vipimo vyake ikawa ni hafifu, maana hakufatiliza vipimo vyake, fa ummu hawiya, matokeo yake ni hawiya, maana jahannam. Wama adraka ma hiya, unajua je hii hawiya? Hii hawiya narun hamia, ni moto mkali mno. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hasara hiyo. Fala tanqudhu almayazin, tahadharini sana na kupoteza kupunguza vipimo. Lazima tuwe na vipimo iliyokuwa mazuri. Wazinu a'malakum, amali zenu muvipime vizuri, bilhasanat, kwa kufatiliza mema, halafu uiweke akiba kwa siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala, fala tudhlamu nafsun shay'a, hapana, hakuna nafsi yote itakayodhulumiwa huko akhira pindi ikiwa unaondoka pazuri hapa. Kwa ufupi, hii ndiyo tafsiri ya aya wasamaa rafa'aha wa wada'a almizan alla tatghaw fi almizan wa aqimu alwazna bilqisti wa la tukhsiru almizan. Kabla ya kuingia katika aya ya 10, wal ardha wada'aha lilanam, tunakaribisha masuala kwa mtu ikiwa hajafahamu. Naam, tafadhali sogea kidogo.
Mara nyingi lakini suala kidogo imetoka nyuma kidogo,
Naam,
kama vile tulivyosema kwa nyuma kwamba akhera hakuna kufa,
naam, akhira.
kuingia peponi moja kwa moja, kuingia motoni moja kwa moja.
Naam, naam,
Lakini huko akhera, huko duniani Mwenyezi Mungu anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut.
naam.
Sasa kufa tutakufa lini? Swali langu hapa ndio linanibabaisha
Hapa kullu nafsin dha'iqatul maut ni hapa duniani, sio akhira.
hapa duniani. Kufa lini?
Naam,
Kufa lini?
Tutakufa lini? Asema, anauliza tutakufa lini?
Maana kullu nafsin dha'iqatul, kila nafsi itaonja, itaonja.
naam,
Kuonja sisi tunajua kuonja, kila binadamu anajua kuonja.
Ndio,
Sasa unapoonja ujue kuna kuja kitu cha chenyewe. Sasa mwanzo unaonja, lakini kuna kitu kinakuja.
naam, naam,
Kama unaonja tende, ujue itakuja matende.
ndio.
Sasa kama kunaonja umauti, kuna mauti yanakuja lini?
Bado hajafa.
Hiyo mauti itakuja lini?
Lini? Maanake hajafa.
Wajua Allah subhanahu wa ta'ala anatukhatib kwa kile kitu tunachofahamu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala laiti kama anatupa mambo mazito ambayo hakutupa Allah subhanahu wa ta'ala, tusende pata fahamu, tusende jua. Na Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu katufanyia uwepesi. Hata hii dini yenyewe ni uwepesi, ni kwa mtu haitaki tu, lakini ni mwepesi. Hakuna kitu uwepesi na ustaarabu na amani na raha na starehe kama kushikana na dini. Na mtu yoyote mwenye kushikana dini basi atapata raha duniani na huko akhera. Kweli unaweza ukapata msukosuko mkubwa sana katika dhahiri ya udhahiri, vile unaona mtu anateseka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anampa msaada ya kumtuliza na kuyaweza ya ile mtihani. Ama mtu ikiwa hukushikana na dini, basi mtihani mdogo tu inaweza kukuhangaisha mpaka inafika hadi mtu wa kujiua.
Ushafahamu? Lakini mtu mwenye kushikana na dini hawezi kujua hata siku moja, hata ukapata msukosuko namna gani huwezi ukajua, unafahamu? Lakini mtu kiwa hakushikana na dini, kitu kidogo tu akiudhiana tu na mkewe au na watoto wake au na rafiki zake au nini, kidogo tu anakimbilia kujiua. Sasa hii dhauq ni tafsiri yake ni kuonja, ni kuonja kitu, na kuonja kama ulivyosema kwamba kuonja kitu kuna matokeo baada yake. Lakini hii ufahamu huo hapana, sio ufahamu hiyo, ni kuonja kitu kunafahamu kuwa wewe unaipata moja kwa moja, sio kuonja ina maana unaachiliwa. Hiyo moja. Pili, hii kuonja kifo ni kuonja kifo, unaonja kifo, au sio? Na ufahamu wako nini? Kitu kikubwa kinakuja. Hamna kufa shekhe, kuna mbadiliko tu, lakini binadamu anabadilika tu. Unaonekana kama unahama kwenye maisha ya kidunia unakwenda kwenye maisha ya kibarzakh, ndiyo makubwa zaidi pale, ambayo ufahamu wako ndiyo huo. Ushafahamu maisha ya kibarzakh hajui mwisho wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sehemu kubwa sana. Sasa unahama duniani, unahamia kwenye maisha ya kibarzakh. Maisha ya kibarzakh sisi hatuwezi kujua, wanajua wale waliokuwa wameshafika katika maisha ya kibarzakh. Kwa hivyo tuwe makini sisi kuishi maisha mazuri hapa duniani ili tuishi maisha mazuri huku katika maisha ya kibarzakh, na itakuwa moja kwa moja binadamu atakuwa hafi, kuna mabadiliko tu. Unafahamu maisha ya kibarzakh, unaondoka unakwenda kwenye hisabu. Hisabu kimalizika, ama fil janna ama fi nar. Unafahamu? Kwa hivyo tuwe makini, hii ni fursa mzuri, tuwe na mshikamano, tusigombane, tusidhulumiane, ndiyo maisha inavyotakiwa kidini. Au bado hujafahamu?
Nimekuelewa
Naam, kuna swali lingine, tafadhali.
Kusema waqimu wazna wala tukhsiru mizan,
Naam.
anaomba leta aya ambayo inasema amma man thaqulat mawazinu. Sasa asual ni mizani, ni mizani. Hii aya kwa mizani bi maana kwamba amalia au ni mizani kwa maana labda katika mambo ya upimaji, nielewa. Amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi ishatin radhiya. Hapa mizani kidogo uelewa.
Sheikh Rashid, hebu umefahamu vipi katika suala yake?
Nimefahamu. Nasema Mwenyezi Mungu aliposema kama thaqulat mawazinu huwa fi ishatin radhiya, yule ambaye mizani yake itakuwa nzito atakuwa katika maisha yenye kumridhisha, maisha mazuri.
Naam.
Sasa huu uzito wa mezani anauliza yeye ni amali zake kuwa nzito au namna gani?
Na mimi nimefahamu kidogo kwamba hapa pametajwa almawazin, hapa katika almawazin. Sasa hii mezani hii ni amali au vipi? Au ni mizani ya kupima labda?
Nishakufahamu kwamba unakusudia katika Suratu-Rrahmaan aya 9 mizani, Allah subhanahu wa ta'ala kataja wa aqimu alwazna bilqist, au sio suala yako?
Naam.
Simamisheni vipimo kwa uadilifu. Alwazna bilqist, simamisheni vipimo kwa uadilifu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulihudhuria darsa usende uliza hili swala, lakini kwa bahati mbaya nafikiri huku hudhuria hiyo darsa.
Mizani alikusudia Allah subhanahu wa ta'ala vipimo aina yoyote vile, ikiwa hata vipimo ya nafaka huo maadilifu, na tulitaja vipimo ya akhlaq, tabia yako iwe uipime, iwe akhlaq mzuri. Hata maanake tulitaja vipimo duniani na vipimo ya jua na mwezi na aflaki zote tukazitaja mpaka tukashuka chini kwenye ardhi, unafahamu, tukataja yote mpaka tukaja kwenye akhlaq, tabia, uhai wa binadamu. Uhai wake hapa duniani lazima uhai wake apitie kwenye vipimo. Mfano, mtu na mkewe, ila alaka kati ya mtu na mkewe, mwanamume awe na vipimo na mwanamke lazima awe na vipimo, ndiyo mahusiano itapatikana. Kati ya mtu na mtoto wake, lazima mtoto awe na vipimo namna ya kuishi na babake au mamake au wote wawili, na wazee vile vile lazima wao na vipimo ili waishi na watoto wao, majirani, mahusiano kwenye utawala, raisi, raia, mawaziri, wote hawa tulitaja lazima waishi kwa vipimo, na ukipoteza vipimo basi tayari itatokea maafa makubwa haya, uhasama na ugomvi, vita, kila kitu ni kwa sababu watu wanapoteza vipimo. Ushafahamu? Na halafu tafsiri ya aya hii ukitazama mwisho katika fa amma alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinu. Hii aya hii sura hii ni refu sana hii. Fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule mwenye kipimo chake ikawa juu, mmefanya mambo mazuri, umetimilia hapa duniani, fa huwa fi ishatin radhiya, utakuwa katika maisha mazuri baada ya kufa, baada ya kuondoka hapa duniani. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule mwenye kupungukiwa na vipimo vyake, maanake hakutimia vipimo hapa duniani, kajifanyia tu, katimia akili yake na shahwa yake na matamanio yake, faamuhu hawiya, matokeo yake atakuwa katika hawia. Hawia ni kitu gani? Narun hamia, ni moto mkali. Inafahamika vizuri ha? Basi vipimo kila kitu, hata mizani unapokuwa wewe, hii mizani ya kupimia nafaka au mizani aina nyingine, unafahamu ikiwa hukutumilia vizuri unaangamia Sheikh. Maana unadhulumu watu, na mtu akija akikuuzia bidhaa unampunja, na unapompimia mtu kumuuzia kitu vile vile unamdhulumu. Basi pia hii aya inazama. Aya haikubakisha kitu. Haikubakisha kitu kabisa aya, mpaka vyakula vyako vile vile ule kwa vipimo. Mtu akiwa ana mke vile vile, ile muashara kati ya mume na mke vile vile wao na vipimo, ukifahamu. Na ukipoteza vipimo utaumia na utaumiza. Itakuwa maisha yenu mabaya na maradhi yatashika nafasi. Naam.
Labda kwa nyongeza tu kwa sababu hakuwepo kwenye darasa. Sasa hivi tuko katika mizani nafsi.
Naam, naam.
Yule tuambia kwamba hata ulimi tusipotumia unaweza kusababisha kiungo kingine kikapotea kama tutafanya mizani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tuko katika mizani nafsi.
Nafsi. Inafahamika vizuri ya? Naam, kuna swala nyingine? Naam, tafadhali.
Assalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Nisema katika vipimo mpaka utani au mzaha unaingia vile vile katika vipimo. Mtu afanye mzaha au afanye utani kwa kiasi.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya utani kama tulivyozungumza, Mtania bibi mmoja kumwambia kikongwe haingii peponi, alikuwa ni mtu mzima.
Naam.
Alafu nilikuta maelezo Allah Subhanahu wa Ta'ala alifanya utani ile kumtania mtume wake, alimwambia ya ayuha almuzammil, wakati yeye anamjua kama yule ni mtume. Ya ayuha nabii hakumwambia ya ayuha almuzammil, ewe uliojifunika maguo, ni mwito wa utani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona hapa Mwenyezi Mungu akafanya utani kwa mtume wake, hakujua hao wengine mitume waliopita, na mtume wetu kafanya utani kwa waumini. Sasa mtu anapomtania mtu na hakuvuka mpaka, akamtania kwa wastani tu, yule mtu akahamaki. Wakati utani tunaona kama ni kitu ambacho ni jaiz katika dini, hapati dhambi mtu aliyohamaki.
Suala nishaifahamu. Wajua hii suala hii nafsi ya utani, yule unamtania awe aridhike. Ikiwa hakuridhika basi usimtanie. Mathalan, ukamwita mtu mrefu, kweli ana sifa ya urefu, ikawa yeye hakuridhika na utani ule, basi usimtanie. Na akija akihamaki, kuna mambo mawili hapa. Wajua nafsi ni nafsi, unaweza kupenda wewe kitu, mwenzako asipende kile kitu, ndio tabia, au sio? Kuna kama alivyosema sahib almathal, sema Arabu, kullu nasin laha nas wa kullu thawbin lahu labas, kila mtu ana mtu wake. Mie hapa Sheikh Abdallah nasikilizana naye, lakini wewe kuna mambo mengine husikiliza naye. Mfano ushafahamu na kuna nguo unafahamu nguo hii mimi sipendi kuvaa suruali na shati, lakini kuna watu wengine wanapenda kuvaa suruali na shati.
Ni kweli.
Lakini je, mapenzi yale inakubali sharia au haikubali? Ikiwa inakubali ile sharia, basi ahlan wa sahlan, hakuna tatizo. Lakini ikiwa haikubali sharia, sote sisi tusifanye jambo hili. Sasa tuje kwenye utani. Unamtania mtu, wewe unamwona ana sifa ya urefu, lakini yeye mwenyewe ile urefu haupendi, anapenda awe wastani. Sasa naona kama ni ila upande wake yeye, wewe unaona ni sifa, unapenda urefu. Sasa ukamwita mrefu, yeye hapendi vile, usimtanie, usimwite jina hilo, kwa sababu yeye hapendi. Na yeye akikataa hana dhambi, kwa sababu yeye si kwamba maanake hapendi kile kitu kwamba ni kinyume ya sharia, hapana. Ushafahamu? Ili haja yetu sisi ni vipimo. Sasa vipimo tusije tukapoteza. Sasa yeye ikiwa yule hapendi urefu, wewe mnang'ang'ania tu, aha, unamwita toli, yeye hataki vile. Sasa tayari sisi tunapoteza vipimo, ushafahamu? Na hiyo aya ayuha almuzammil ni sifa hiyo, sio ni sifa. Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu mtume wake, unafahamu, kwa sifa ile, kwa sababu hii kujifunika wakati ukiwa na homa, unafahamu, ni sifa, kwa sababu unajipusha na mambo baridi au ikiwa na ugonjwa wote, unafahamu, unakimbilia mahala pa dawa, ni sifa. Ama ikiwa tuseme mfano wewe ni mgonjwa, halafu kenda kutafuta kitu kinazidisha ugonjwa, hiyo siyo sifa. Unafahamu, hiyo siyo sifa. Na mtu yoyote kuingia pahala pa hatari siyo sifa, lakini mtu yoyote mwenye kutafuta amani ni sifa. Ikiwa amani ile unafahamu ni amani ya maneno, amani ya vitendo, amani ya madawa, yote hiyo ni sifa. Na Allah subhanahu wa ta'ala Kamwita mtume wake kwamba ni sifa, na sisi tupate vile vile kuiga. Tukiona mahala pa hatari unajificha, tukiona ugonjwa tunatafuta dawa. Hata ikiwa hii feni, unaona hii feni inazunguka, ikiwa inatuletea madhara tuizime. Ikiwa hakuna feni tunapata madhara sisi, tufunge feni ili tupate. Naam, bado ushafahamu Sheikh au bado hujafahamu? Naam, tafadhali.
Hili swala la ulosema kwamba la mtu mrefu kumwita toli hapendi, ni kumtania au ni kwamba riadha alivyo? Lakini labda mfano mtu yule kifupi ukamwita toli ndio kumtania, lakini toli akiwa ni toli anabaki kwa vile alivyo toli.
Ndio, lakini sasa hapendi, ndio tueleza hapa. Mazal hapendi, usimlazimishe. Ukimlazimishe tu tayari ushapoteza mizania. Kuna watu wengine toli wanapenda, basi kwa hivyo mazal anapenda utani huo, hakuna tatizo. Na kwanza hasa kumpa mtu jina si lake, unafahamu, usema kweli si jambo zuri, si jambo zuri. Labda iwe jina lile la sifa, ikiwa la sifa na akaikubali hakuna tatizo. Naam, inshallah.
Kwa hivyo sifa ile ya toli kwamba yeye ni toli riadha ilivyo, lakini haitaki maana mtu atakayechukia ni yule mfupi kumwita toli atachukia, lakini yule toli anabaki vile vile kwa toli, au labda toli mwite kifupi ndio achukie.
Haitaki kusema Alhasili utani inaruhusishwa yenye ukweli na maridhiano, unafahamu, na utani ambaye iliyokuwa haina matusi, haina matusi, haina uharamu, inaruhusiwa utani kwa sababu ni moja katika kutafaraji. Watu wengi wanatafaraji na utani. Na siku nyingine, siku moja nakumbuka mimi tulikuwa tunakaa majmua hapa Kagera hapa, tulifikiwa na wageni, basi wengine marehemu tusiwataje kwa jina na wanayotaniwa na wanawatani, lakini tuchukue ibra. Tunakaa majmua pahali pamoja, basi hao jamaa walikuwa natoka Pemba na mizigo wanaleta pale ukumbini kwetu, ndio hapati maana yake mtu pa kupita na nini. Basi akatokea mngoni mwetu sisi akahamaki, akasema oh, hii mizigo bwana, hatuna hata mahala pa kuweka, sijui nini zogo, na wale wenye mizigo hapo pale. Basi akatokea mtu mmoja akaambia, mimi bwana, akiwa unakereka na mambo haya, nitamwambia fulani, ambaye yule fulani yule ni dhaifu, hawezi kufanya jambo lolote, nitamwambia. Basi yule bwana aliyohamaki kacheka mwisho, unafahamu, kacheka na ikawa mambo yote ikamalizika. Basi utani wakati mwingine ina na visa vingi inatokeza kwenye utani, watu wanataniana na halafu hata mtu siku nyingine anaweza kuwa anaghadhibika, ukija ukimpenyezea utani, ghadhabu yote inazimika. Basi utani inatakiwa unafahamu, iwe na hishma, iwe na mizani, iwe na vipimo. Naam, tafadhali.
Sasa kwenye aya hii wanajmu washajaru yasjudan, kuna baadhi ya tafsiri za Kiswahili wanajmu na tafsiri nyota na miti na sujudi.
Hakuna tafsiri hiyo, tafsiri hii hakuna. Ikiwa iko tafsiri hii kakosea. Wanajmu washajar yasjudan, najm ni majani madogo na shajar majani makubwa. Hiyo ndiyo kwa hukumu. Na ikiwa mtu anapitia kinyume ya hayo ya kafasiri najmi hii ni nyota, huyu kakosea. Wallahi alam. Naam, kuna swali nyingine
Kule Pemba tulipokuwa wadogo tulikuwa tukiitwa wamanga wamanga, alafu tulikuwa tunahamaki.
kidogo? Ah
Nimesha kupigana zamani.
ah
Manga huyo manga, manga pua ngumi.
ah ah
Sasa tumekuja huku, nafikiri kule tulikuwa tunataka tuitwe Pemba, ndio raha wa Pemba.
ah ah
Sasa tumekuja huku tunaitwa Pemba, tunashangaa tunaitwa Pemba hawa, na sisi tunacheka tunashangaa. Sasa hapa ni utani au vipi?
Utani, wajua hii ni kinaya majina haya. Wakati mwingine mtu anaweza kupewa jina kama tuseme mtu hajui, kama kuitwa Manga. Manga asili yake ni sifa, asili yake ni sifa, lakini sasa wametengeneza tengeneza mpaka ikawa nini illa. Manga inakuwa ni illa. Wakatengeneza sifa wakaifanya illa, na wakati mwingine illa wakaitengeneza ikawa ni sifa. Mfano manga. Manga asili yake ni ushujaa, maanake ni ushujaa, ni jeshi kubwa sana ya Said bin Sultan al-Jaurubi. Kituo chake ni kituo ya jeshi hiyo ni Oman. Kuna mahala panaitwa Manga, sijui sehemu kama hiyo, unafahamu. Na Wareno walipokuja hapa wakadhibiti nchi, ikawa wanaonea sana watu, ndio wakenda Oman kule kuomba msaada. Ikaja jeshi kutoka Oman, mwingine ikashuka Mombasa, jahazi saba Mombasa na jahazi saba Pemba na jahazi saba Unguja. Sasa Unguja ndiyo palipokuwa na kituo kikubwa cha Wareno, Furdhani pale kama napajua, na kituo kikubwa moja Wesha kwa upande wa Pemba, na kituo kikubwa ni Mombasa. Hii kuna Mombasa na Malindi. Kuna Mombasa na Malindi. Mombasa ndiye jamadari mkubwa huyu wa jeshi wa Mreno anaitwa Mombasa, na Malindi ndiye mkewe. Sasa ushafahamu jina la mkewe. Sasa hii walikuwa na hamu sana watu wa Unguja iye jeshi lije. Basi ikaja pahala ndiyo custom zamani ni Mwangapani pale. Waliposhuka pale sasa wakapayana watu bushara, Wamanga wapani. Maanake Wamanga ile jeshi ile lishafika wako pani, ndio mpaka leo ikaitwa Mangapani. Ushafahamu? Basi kwa ufupi hii ni sifa, lakini watu kutokana na ile alaka kati yao na kupenyezewa fitna fitna, ikawa manga sasa ikawa ni illa. Sasa ndio kawa wewe lazima utakuwa mkali unafahamu, na kuwa na pua, unafahamu, ndio pua ni pia ni kabila wengine sifa zao pua inakuwa chini. Na ndugu zetu Waswahili sasa hiyo pua kwa vile chini ni sifa kwa kabila. Sasa sifa ile pua ikiwa refu ni sifa kwa Waarabu, na ikiwa na mizania Allah subhanahu wa ta'ala kakumba wewe kwa na sifa pua refu, si hukuitaka, Allah subhanahu wa ta'ala kakumba vile, na tuheshimu. Na hawa waliokuwa na pua vile vile kawaumba Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwaheshimu. Hii yote ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa. Hai si jambo zuri kabisa kukaa wewe sura mbaya, wewe pua refu, wewe pua fupi na nini, jambo la kipuuzi kabisa. Na katika Uislamu hatakikani awe hivi, na ukifanya namna hivyo haitakuwa haileti mahusiano na Uislamu sawasia. Muislamu bwana ni yule ni inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu ni mcha Mungu, sio kabila weusi, mfupi, mrefu, sijui mzuri, sijui gani. Yote hii yote tusipite huku kabisa. Mtu mzuri ni mcha Mungu, unafahamu? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Haya, sasa tukiendelea Sifa wakati mwingine baya likawa zuri, kama maibadhi, kuitwa maibadhi asili yake ni sifa mbaya, unafahamu? Asili yake maibadhi, kuitwa maibadhi asili yake ni sifa mbaya. Kwa nini sifa mbaya? Kwa sababu huyu Abdul Malik bin Marwan ndiye mfalme mtawala, alikuwa anauchukia sana maibadhi, na hawa maibadhi hakuwa na jina hii ya maibadhi, hasa wao wanaitwa ahli da'wati wal istiqama. Kwa nini ahli da'wati wal istiqama? Ni kwa sababu wao hakuridhika na utawala wa Abdul Malik bin Marwan, hawakuridhika na utawala tangu Muawiya bin Abi Sufyan mpaka ikamfika nani? Abdul Malik bin Marwan. Hawakuridhika na utawala wao kwa sababu utawala wao ilikuwa wa kidhalim. Sasa wapinzani wakubwa ni ahli da'wati wal istiqama. Sasa ile serikali yenyewe wanawachukia hawa ahli da'wati wal istiqama, kwa sababu ahli da'wati wal istiqama wanataka niendo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na niendo ya Sidna Abu Bakar radhiyallahu anhu, utawala vile vile wa Sidna Umar ibn al-Khattab, na utawala baada ya Umar ibn al-Khattab nani kashika? La, Sidna Uthman ibn Affan. Sidna Uthman ibn Affan katika utu uzima, katika miaka ya mwanzo ilikuwa mazuri, lakini baadaye ashakuwa mtu mzima tena, wakawa hadithi refu sana, lakini wakainyakua serikali ile utawala Muawiya bin Abi Sufyan. Basi ikawa tena inakwenda utawala kiurithi mpaka ikafika Abdul Malik bin Marwan. Huyu Abdul Malik bin Marwan huyu jeshi lake kubwa sana wanategemea ni Bani Tamim. Bani Tamim walikuwa hawa watu wa Yemen, sijui kama wako hapa watu wa Yemen, hawajui hata tarehe yao wengine. Hao Bani Tamim bwana ni majeshi ambayo wakali na ndio wanategemea ila ni Abdul Malik bin Marwan. Sasa Abdul Malik bin Marwan tangu zamani, tangu Muawiya bin Abi Sufyan, wapinzaji wa dola ni ahli da'wa wal istiqama, ndio wapinzani wa hiyo dola, mpaka ilipofika Abdul Malik bin Marwan wanapata upinzani mkubwa, hawana raha na hawa ahli da'wa wal istiqama. Sasa huyu mwanafunzi wa Imam Jabir bin Zaid huyu anaitwa Abdullah ibn Abad at-Tamimi. Huyu Abdullah ibn Abad at-Tamimi wala si Oman, Yemen huyu mtu wa Yemen, asili yake ni mtu wa Yemen huyu, unafahamu. Sasa huyu Abdul Malik bin Marwan wakenda wale masecurity wale, akaambia mbona huyu anajitokeza kimbele mbele kukuletea risala? Kwa sababu Abdul Malik bin Marwan hakuna mtu yoyote anaye uwezo wa kumwandikia maanake nasaha, hakuna isipokuwa huyu Abdullah ibn Abad huyu. Sasa barua mara kwa mara yeye anawatetea hawa ahli da'wa wal istiqama kwa kupitia Abdul Malik. Soma ile sasa, watu wakamwambia watu wake akamwambia, kwa nini usimkamate huyu ukamtia adabu, anakuletea risala namna hii? Na kwa nini hawa ahli da'wa wal istiqama hawa wengine wanatiwa ndani wanapata adhabu kubwa na nini na nini, lakini akasema da'uhum da'uhum, wachia hawa taba wanatetewa na Abdullah ibn Abad, da'uhum, kwa sababu ya Abdullah huyu Abdullah ibn Abad hawezi kuilani kumtia ndani kumdhuru, hawezi, kwa sababu Waarabu wanatimia sana mambo ya ukabila. Sasa ile jeshi ile, wakuu wa jeshi ni Bani Tamim. Sasa ukiona jamaa zao wanakamatwa wanatiwa ndani, itakuwa ilani na mtu hakimu yule ana siasa, si mtu ghashim. Huyu Abdul Malik bin Marwan mtu ambaye msomi, naye msomi anajua namna, maana ni mtu wa siasa. Basi akamwambia wacheni hawa wafasi wa Abdullah Abad, maana yake walikusudia kudharauliwa.
Sasa wao maulama viongozi wa ahli da'wa wal istiqama, kunafahamu walipoona huyu Abdullahi ibn Abad ni mtu mcha Mungu na mtu wa siasa na kawatetea sana, jina hili hawakutaka kusema tuikubali tu Abadhi mpaka leo. Maibadhi asili yake ni kupondwa, lakini baadaye ikawa ni sifa. Na sumu hii mpaka sasa hivi kwa ndugu zetu wengine, unafahamu, sikia ibadhi khawarij, ndio hiyo kisiasa, kwa sababu wao walikuwa hawataki kutia amri chini ya ni ndio kosa lao, ndio kosa lao. Sasa hao wanasema ibadhi khawarij kwa njia namna hii. Jamaa, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unafika kumponda muislamu mwenzako halafu ukamuita khawarij. Khawarij maana yake nini? Asli ya khawarij ni hii, kutokuwa utiifu chini ya dola ya kidhalimu. Sasa hii sifa au si sifa? Kwa nini ukamponda mwenzako kwa njia la sifa ukamuita khawarij? Kwa nini? Wewe kweli mcha Mungu kweli wewe? Fitna wanapita kwa njia namna hii. Sasa wanaona wao kama hili ni kosa, kwaita khawarij, khawarij ni kosa. Lakini kuna wengine mpaka leo utakuta katika waadhi yao wanazungumzia hili swala, lakini wale ambao waliokuwa wana uchamungu na nini wakasema hapana, hakuna njia ya kuwakosoa hawa kuingia kwenye makosa. Hii ni mambo ya kisiasa, unafahamu. Haya, tutafute kosa ambaye kuita khawarij wanatokana hasa na maadili ya kidini, tuwatafutie wataalam. Wakakaa wakafikiria na nani wataalam. Hatuwezi kusema wataalam ambao katika hao maaima watukufu, maaima watukufu hawa kama Imam Ahmad na Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik. Hatuwezi kusema hawa ni maima watukufu hawa, na laiti kama hawa wamefufuliwa leo wanakaa pamoja wote hawa, basi ndio fikiana. Hawa sio waliotoa madhhab. Madhhab ilikuja tu, haijulikani nani aliyotengeneza hii madhhab. Madhahib aliyotengeneza ni nani? Watafutiwa katika bahthi waliotengeneza haya, lakini maima hapana, hakutengeneza hiyo hata siku moja. Imam Shafi hakusema jamani, mimi madhhabi yangu ni Shafi, nifuateni, ikawa napiga kampeni kama vile vyama. Hapana kabisa, hili swala ondoa kabisa, usifikirie hili swala hata siku moja. Hao maulama wetu na maimamu wetu wote pamoja, sote, hakuna hapa ibadhi wala Shafi wala nani, tuungane tuwaheshimu maulama wetu, maima wetu wote hao, unafahamu. Sasa ilipokuwa tena hawakupata njia namna hii, mambo ya kisiasa, sasa wakaanza kutengeneza hawa khawarij maibadhi kwa mambo matatu. Nini? Asema hawa wanakanusha kumuona Mwenyezi Mungu kwa macho. Hiyo moja. Ya pili hawa wanasema mtu akiingia motoni hatoki. Ya tatu wasema hawa maibadhi Qur'an makhluq. Hawa ndio wanathibitishiwa kwa khawarij. Huku mambo ya siasa tuache kule, hatuwawezi pa. Kwa mambo ya siasa hatuwawezi, lakini tuwadone hapa. Sasa haya mambo matatu hawezi kuwakabili maibadhi hata moja. Hebu aje mtu hapa tuje tujadiliane masala matatu haya, atoe hoja, toe hoja, na Qur'an ndiyo kati yetu na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kati yetu. Sasa naleta hoja yake mpaka umpeleke ibadhi ukamuite jina la Khawarij kwa sababu masala matatu haya. Huwezi kupata pointi hata moja kuna fahamu ya kusema, kwa sababu mtu anaingia motoni na kutoka ushahidi ya Qur'ani. Hakuna aya hata moja inasema kama mtu akiingia motoni atatoka. Hakuna aya hata moja, na niletee.
Na ikiwa kuna hadithi ambayo ya Mtume, kuna hadithi nyingi ni dhaifu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukilinganisha na aya ya Qur'ani, ikienda kinyume tu na aya ya Qur'an lazima utie tawili, uiawili ile hadithi ili ifatane na aya ya Qur'an. Na ikiwa haikubali tawili, basi kipingana na Qur'an, hadithi hii ni dhaifu. Hujafahamu? Sasa mambo kama haya sisi hatutaki yale mapambano. Sisi tunataka umoja, tunataka mahusiano, tunataka tuwe kitu kimoja. Unafahamu? Hatutaki huyu Shafi'i, huyu Maliki, huyu Hanbali, huyu yabaki majina pale pale, lakini mahusiano yetu iko pamoja. Qur'ani yetu moja, mtume wetu moja, kibla yetu moja, akida yetu tuwe moja. Unafahamu? Hii ndio inatakiwa, sio kila mtu anakaa anamsubu mwenzake, anamtukana mwenzake, anamzulia mwenzake mambo ambayo haina ukweli. Unafahamu? Haya tunakosea, na kila mtu ajirakibishe, kwa sababu atapotea kwenye mizani. Umefahamu? Mizani tayari itakuwa malengo ile mizani alisema السماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Tayari ameshaipoteza mizania sasa hiyo, anakwenda anafuata akili yake. Mtu huyo akifuata akili yake tayari vipimo aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshapoteza. Wewe ukisema tu ibadhi khawarij tayari mizani umeshaipoteza. Na siku ya kiyama utaulizwa kwa nini ukasema hivyo, kwa nini ukamuita Muislamu wenzake khawarij, unakusudia nini sasa? Utajibu nini sasa? Sio malengo ya mizani tayari umeshaipoteza sasa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katupa amru, aqimu alwazna bilqist, simamisheni vipimo kwa uadilifu. Sasa kweli wewe umefanya uadilifu, Muislamu wenzako unamuita khawarij? Khawarij maana yake nini? Ikiwa ni kisiasa humwezi, ikiwa kiakida humwezi. Sasa hii khawarij maana yake nini? Sasa ile khawarij ile itakuwa itazunguka, ile khawarij utailenga kwenye ukuta, unamlenga mwenzako, haitoboi ukuta, ile mpira haitoboi ukuta, itarejea kwa nani? Wewe itakuwa khawarij sasa. Maana ile neno la khawarij lilitafuta kituo, au sio? Ikiwa nakosa itarejea kwa nani? Kwako mwenyewe.
Ila kule kuitupa leta karibu vile.
Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz.